Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya wiki nzuri kwa mashabiki wa Simba Sports Club na timu ya soka ya Simba ni wiki ambapo tumeweza kushuhudia timu ya soka ya Simba kwa mara nyingine tena wameweza kuweka rekodi kubwa barani Afrika. Kabla tuendelea mbele, kama unaikubali timu ya soka ya Simba na unamkubali mwekezaji Mohamed Dewji kwa juhudi ambazo anazifanya, gonga like hapo kisha tuambie kwa upande wako wewe unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Leo tunataka tuwajue mashabiki wa Simba. Fahamu tuliweza kushuhudia wiki ni wiki ya kimataifa ambapo kuna baadhi ya timu ambazo zinacheza kwa ajili ya kusaka tiketi ile ya kushiriki mashindano ya AFCON, ambapo tuliweza kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania iliweza kucheza na Equatorial Guinea, na siku ya Jumapili wataweza kucheza mchezo dhidi ya timu ya Libya ambapo mchezo huo utapigwa siku ya leo. Lakini kuelekea katika michezo hiyo, tunaona timu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kuweka rekodi ya aina yake barani Afrika. Imekuwa timu ya kwanza kutoa wachezaji wengi ambao wameenda kuchezea timu ya taifa, na tunaona kwa sasa timu za taifa ni zile ambazo zina wachezaji wakubwa, yani senior player. Tukiongelea senior player, basi ni majina ya wachezaji wakubwa ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha timu za taifa. Na unavyoambiwa kwa upande mwingine, Simba imeweza kutoa watu 18, ambapo katika watu 18 basi inajumuisha nchi 7 tofauti za barani Afrika, bila kusahau wachezaji ni 17 na kocha mmoja. Kwa hiyo Simba tunaona kwa upande mwingine kwa sasa inazidi kutoboa kimataifa zaidi. Ukiangalia Simba Sports Club inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara imeweza kumtoa kocha ambaye kocha huyu mwingine ni Suleiman Matola. Yeye ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kama kocha msaidizi akisaidiana na Kim Poulsen. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine nchi ya Tanzania imeweza kumwamini kocha huyu anayefahamika kwa jina la Suleiman Matola. Lakini kwa upande wa wachezaji imeweza kutoa wachezaji 9. Wachezaji 9 hao ni wa nchini Tanzania. Hapa tukienda kuangalia golikipa Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Erasto Edward Nyoni, Mohamed Hussein Tshabalala, Jonas Mkude, na mchezaji wa sita ni Muzamiru Yassin, mchezaji wa saba ni Hassan Dilunga, mchezaji wa nane ni Kennedy Juma na wa tisa ni John Bocco, wakiwa ni wa Tanzania wote hao. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni basi imeweza kutoa wachezaji 8 ambao wachezaji hao ni wa kigeni, wote wameweza kwenda kuchezea mataifa yao, ambapo tukienda kuongelea basi imeweza kumtoa mchezaji wa 10 ni Larry Kamucha Chabwali wa Zambia, wa 11 ni Clatous Chama wa Zambia, wa 12 ni Peter Mduwa wa Zimbabwe, na wa 13 ni Peter Perfect Chikwende wa Zimbabwe, wa 14 Luis Jose Miquissone wa Mozambiki ama Msumbiji, wa 15 ni MK14 Meddie Kagere wa Rwanda, wa 16 ni Joash Onyango wa Kenya, na wa 17 ni Tadeo Lwanga mkata umeme wa nchini Uganda. Ukiangalia kwa haraka katika wachezaji wote walioenda, basi wote kuna baadhi walibahatika kucheza mechi, wengine hawakubahatika kucheza. Lakini kwa upande wa Clatous Chama tuliona aliweza kuitumikia timu ya Zambia dhidi ya Algeria, na kwa upande wa Chama alifanikiwa kushinda bao moja katika sare ya 3-3, yani Algeria waliweza kupata bao 3 na Zambia waliweza kupata bao 3, lakini kwa Chama naye aliweza kuisaidia timu yake kupata bao. Lakini kwa Perfect Chikwende aliweza kuisaidia timu ya soka ya Zimbabwe kupata bao baada ya kushinda katika mechi ya kimataifa. Kwa mara ya kwanza anacheza katika timu ya Zimbabwe na akaisaidia timu hiyo kufunga goli na kuisaidia timu hiyo kufuzu hatua ya makundi ya AFCON. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Perfect Chikwende ameweza kuonyesha kiwango safi. Lakini ukiachana hiyo tumemshuhudia Meddie Kagere akiwa na Rwanda, basi aliweza kutumika vizuri. Tuliona mchezaji huyu aliweza kuwepo sehemu ya kikosi cha Rwanda. Ukiachana hiyo, Luis Jose Miquissone wa Msumbiji naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza katika mchezo wa Msumbiji na tunaona aliweza kuonyesha kiwango safi. Ukiachana hiyo, mchezaji mwingine ni Joash Onyango, alikuwa katika mchezo safi ambapo Kenya walicheza na Egypt ama Misri, na alikuwa katika ubora wa kumkaba mchezaji anayecheza Premier League ya England kule Mohamed Salah. Na tuliona kwa upande mwingine mchezaji Joash Onyango aliweza kufurukuta na kuhakikisha kwamba nyavu zao hazitikiswi na Mohamed Salah, lakini mchezo uliweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya bao 1-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa ni moja ya klabu kubwa barani Afrika, imeweza kutoa wachezaji 17 na mmoja ya makocha mmoja. Kwa hiyo ni idadi kubwa ya watu ambao wameweza kuaminika kutokana na jinsi kikosi cha Simba Sports Club kinafanya vizuri katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tunaona kinaleta ushindani hata kwenye timu za taifa. Sio masiara kwa mtu kuitwa katika timu za taifa, kwa sababu ukiangalia mashindano ya sasa katika timu za taifa imejumuisha wachezaji wote wale masini, yani kikosi bora cha taifa ndicho kilichoweza kuitwa, lakini Simba imeweza kutoa wachezaji 17 na moja ya kocha mmoja. Dondosha maoni yako kwa upande wako wewe, unalishauri vipi benchi la ufundi la Simba na unampongeza vipi mwekezaji Mohamed Dewji? Kituo kinachofuata cha Simba watacheza tarehe 3 dhidi ya AS Vita, mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani. Tunakukumbusha tu Simba wameweza kucheza michezo minne katika klabu bingwa barani Afrika wakicheza na Al Ahly, AS Vita na timu ya soka ya kutokea kule Sudani. Hapa tukienda kuongelea Al Merrikh na Simba mpaka muda tunavyoongea hawajaruhusu goli lolote, bila kusahau ndiyo timu ambayo inaongoza kundi ikiwa na alama 10. Wanahitaji alama moja tu ili kuweza kufuzu hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.